Ongezeko la visa vya uhalifu katika jiji la Nairobi na maeneo tofauti hapa nchini umekuwa kama mkondo wa kila kukicha. Uhalifu huo ukiona Wakenya wakiishi kwa hofu. Cha kushangaza zaidi ni wahalifu hao wakionekana kutotishiwa na uwepo wa polisi.
Nilipata kuvamiwa kwa gari yangu ikakuwa vandalized usiku, naenda aje, milango yote nimefunga, madirisha imefungwa. Sasa nashindwa hawa watu walipitia wapi, lakini niliripoti kwa polisi, hata kama hakuna yeyote amewahi kushikwa, sijasikia ripoti yeyote.
Na sasa kufuatia nduru hizi, Wizara ya Usalama imeonekana kuchokorwa na visa hivi.
Last few weeks, these marauding gangs of few citizens have dared the government of the Republic of Kenya. And the message they have been trying to send has reached us. We have heard them.
Bunduki si simu unatembea nayo, hiyo ni ya kudhuru mwingine. Kwa hivyo tutakushughulikia vile inatakikana kisheria.
Kwa upande wao wakitaja visa hivi kama majaribio ya wahalifu kuona kucha zao dhidi yao.
Tumekubali tuwapatia mwezi mmoja. Hiyo bunduki uko nayo ambaye is illegal, you are unlawfully holding that firearm. Uko na hiyo bunduki kusumbua wananchi wetu watukufu. Hiyo bunduki rudisha kwetu.
Akijitokeza kwa mara ya kwanza katika jumba la Harambee House hapa jijini Nairobi, alikuwa waziri wa usalama Kithure Kindiki, ambaye kwa neno moja ameapa kuwafunza cha mtema kuni.
We are rolling out an unprecedented response against criminals, and we are going to go to their hideouts. We will look for the criminals and do to them what the law says we do to criminals in accordance with the law of our country and all other applicable international laws.
Zaidi, Kindiki ametupilia mbali madai ya polisi kususia majukumu yao ya kukabiliana na uhalifu, akizitaja kama porojo.
And I want to assure our officers who are in charge of the various formations related to internal security, the government will support you, facilitate you, and make sure that as you perform this gallant, sometimes risky service to the nation, you will not be victimized.
Hayo yakijiri, kamanda wa kaunti ya Nakuru Peter Mwanzo amewataka wakazi kujitetea wanavyoweza wanapokabiliana na wahalifu hawa wanaokiuka sheria.
Wewe unasimama tu, you just stop there and you watch these boys mugging and stabbing and killing, even causing permanent injuries to innocent public. So what the OCS was calling for is, number one, let's have partnership, let's have collaboration, let's work together.
Mwanzo ametoa semi hizi akimtetea OCS wa Bondeni Kimutai Kemboi, ambaye wiki jana alikinzana na wakazi kuhusu semi hiyo sawia, jambo lilozua mtafaruku. Milia Kisenya, Runinga ya K24.